Christina, mambo vipi?
Ndiyo. Safi, habari.
Hivi ilikuwaje ukajikuta wewe ni msemaji wa mambo ya soka soka?
Actually mimi ni mwanamichezo.
Mm.
Lakini pia ni professional, ni mwandishi wa habari.
Eh.
Lakini pia mimi ni mtumishi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo waliona kwamba niende katika msimu huu nikae msemaji wa timu.
Ah, sasa hivi
Na nashukuru Mwenyezi Mungu wameniamini, tunaendelea kupambana.
wa timu. Kwani wewe umewahi kucheza mchezo gani?
Netball.
Netball.
Wakati nasoma shule ya msingi na sekondari.
Sasa soka umejuaje?
Mimi ni mfuatiliaji sana wa michezo.
Mm.
Napenda sana michezo.
Ah, mimi na unacheza netball alafu michezo. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi sina timu ya, sina timu.
Kwa sababu KMC.
Sina timu.
Mm.
Yaani mimi ni mwanamichezo na nafuatilia sana michezo na ninapenda michezo, lakini sina timu pase ya kusema kwamba hii ndo timu yangu pendwa.
Mm. Mm.
Otherwise ni Taifa Stars pamoja na KMC.
Mbona umevaa shati nyekundu?
Hii ni nguo tu.
Mm.
Yaani ni nguo tu, ni sawasawa. Kesho naweza pia nikavaa nguo ina rangi ya kijani, lakini pia naweza nikavaa nguo yenye rangi nyeusi. Kwa hiyo ni rangi ya nguo.
Kwani hii nguo ina rangi gani?
Yaani haihusiani. Hii sina rangi nyekundu.
Nyekundu hii? Una uhakika?
Hii nyekundu.
Ah.
Au wewe unahisi rangi gani? Kijani.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Wewe unapenda mziki gani?
Mimi napenda ndombolo ya Alikiba.
Ah, Alikiba.
Mimi ni shabiki wa Alikiba. Nyimbo zake zote ambazo anaimba Alikiba mimi huwa nazipenda. Kwa hiyo na sasa hivi ametoa wimbo mpya wa Ndombolo ambao unafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo wa wimbo ambao naupenda kwa sasa.
Kwa wewe ndio unasaga kunguni kwenye BET.
Kusaka kunguni ndo kufanya nini?
Hatupigi kura.
Hatupigi kura kwamba mimi sijajua kwamba kwani kuna mashindano?
Kwa Diamond kwenye BET. Mm. Mm. Mambo ya BET huko, tuzo za BET Marekani.
Zile unajua ile yule anashiriki kwa maana ya kuwakilisha taifa, kwa sababu ukiangalia katika kwa Tanzania nadhani msanii peke yake ndo ambaye ameteuliwa kushiriki ile michuano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa pamoja na kwamba mimi ni Team Kiba, lakini namuombea kila laheri aweze kufanya vizuri, kwa sababu akileta tuzo Tanzania ni kwa faida yake, kwa faida ya Tanzania, lakini ni pia kwa faida ya mashabiki zake.
Mm.
Kwa hiyo kwa hapo, kwa sababu mimi ni Team Kiba, siwezi kushindwa kuacha kumwombea mazuri Diamond.
Ulijikutaje unamshabikia Alikiba?
Yaani hata sielewi kwa kweli. La, kwa sababu mimi Alikiba nimeanza kumfuatilia nyimbo zake tangu nilikuwa mdogo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa naendelea kuzeeka, napenda nyimbo zake.
Mm.
Yaani nyimbo zake hazinaga mambo mengi.
Mm.
Yaani zile nyimbo za Alikiba unaweza ukasikiliza hata na babako mkwe.
Ah, kwa maana yake nyimbo za upande ule mwingine hazisikiliziki.
Mimi hiyo sijasema.
Mm.
Mimi sijasema kwamba za kule hazisikiliziki, kwa sababu kila mmoja ana mpango wake, kila mmoja ana maadili yake. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kaona nyimbo hii inafaa kusikiliza nikiwa na mkwe wangu, nyimbo hii inaweza kusikiliza nikiwa na mtoto wangu. Kwa hiyo mimi nachopenda zaidi Alikiba, kwanza ana mambo mengi.
Mm.
Hana mambo mengi. Nyimbo zake zinafanya vizuri.
Wanawake ni wachache sana kwenye soka, na wakiwepo kwenye nafasi wanakuwa watu wanaoangalia kwa jicho la kipekee. Kwa mfano kuna wewe, kuna Barbara, kuna mwingine, kuna wale wengine wanafundisha timu za mpira za wanawake na wako kwenye nafasi zingine zingine.
Ndio.
Hebu tuzungumze kidogo hili. Je, unafikiri wanawake wengi wanapewa nafasi kwa kupendelewa ama inakuwaje?
Hakuna nafasi za upendeleo. Kwanza katika karne ya sasa hivi ambao inatuzunguka, hakuna kazi ya kupendelea.
Mm.
Yaani wewe kama una uwezo wa kufanya kazi, watu wameona kazi yako, watakupa nafasi ufanye kazi.
Mm.
Na ukienda kufanya kazi ukizingua watakutoa.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa mimi ninachopenda kusema tu kwamba wanawake wote hawajawahi kufanya kazi yao na isiende vizuri.
Mm.
Huwa tunafanya kwa sababu cha kwanza tuna uelewa mkubwa sana. Kwa hiyo unaponipa mimi kazi ya kufanya, lazima nitafanya kwa ufanisi, kwa sababu ukiangalia kama nakuwa makini kumwangalia mwanangu from yuko tumboni mpaka anajifungua, mwanangu anaanza kumlea kuanzia ana siku 0 mpaka anafikisha miaka 3, miaka 4 na kuendelea, na ninamwangalia vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nishindwe kuja kufanya kazi ambazo kimsingi na zenyewe zinahitaji knowledge tu ya kufanya? Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye anapewa nafasi kwa sababu ya kupendelewa. Siku hizi zama za kupewa nafasi kwa upendeleo zimeshaondoka muda mrefu mno. Sasa hivi elimu yako, uwezo wako, ujuzi wako, ujue na kujiongeza pia.
Kuna kitu ambacho labda nyinyi wasemaji wa timu Mnakuwaga na mikwala sana kabla ya mechi. Lakini tukiona mechi inakuwa tofauti. Hii mikwala kwa nini huwa mnakuwa nayo sana?
Ile sio mikwara, ile ni uhalisia. Yaani mimi nikikwambia kwamba kesho nakwambia kesho KMC tunasema pira spana, pira kodi, pira mapato.
Leo tunapiga katafunua yani.
Ni kweli. Na mara nyingi huwa sisemagi kitu kaenda tofauti, kwa sababu mimi before mechi huwa naona, huwa vijana wangu wananiambia, "Madam, kesho mambo fresh," kwa sababu niko nao kwenye mazoezi.
Kesho mambo sio.
Wananiambia, "Madam, kesho mambo fresh."
Na wanasema kesho mambo magumu.
Hawajawahi kuniambia mambo magumu. Mambo magumu yanaweza katokea tu ndani ya dakika 90 kwamba tumeenda labda tumezidiwa uwezo kidogo, lakini hata kama tunazidiwa vipi, lazima wapambane, waone kabisa kwamba hatumwangushi madam, hatuiangushi manispaa yetu ya Kinondoni, kwa sababu KMC inapocheza ujue watumishi wote wa manispaa ya Kinondoni, wananchi wa Kinondoni wote watakao kuangalia KMC wanacheza. Kwa hiyo ni lazima waonyeshe juhudi, na hicho ni kitu ambacho mimi nawapongeza na nasema kabisa kwamba sisi KMC wale vijana tulisajili hatujakosea. Yaani tulipita right.
Kuna mpango wa Academy KMC, maana soka linaanza chini, sio kukusanya tu wachezaji wengine ambao wamefanikiwa.
Kwa sasa sisi hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba tunaweza tukafungua kituo cha academy, lakini pia tuna wachezaji under 20 na under 17 tunao. Hata katika michuano hii ambayo imalizika juzi walishiriki, pamoja na kwamba hawakufanya vizuri, walitolewa. Lakini tunaamini katika mashindano yanayofuata watafanya vizuri kwa sababu ni wachezaji ambao wanajituma. Unajua mchezaji anajituma na anafanya vizuri, lakini swala la kushindwa kupata matokeo ile inakuwa ni kesi nyingine, lakini ameonyesha uwezo wake, kaonyesha juhudi zake na ameonyesha kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya kupata mafanikio ya timu. Kwa hiyo mambo mengine huwa yanatokeaga kwa bahati mbaya tu.
Kitu gani kinakukera sana kwenye soka?
Waamuzi. Waamuzi kwa kweli changamoto.
Kwa nini?
Yaani waamuzi kwa kweli ni watu ambao mimi kila siku huwa nawaombea siku moja waje wabadilike. Waje wabadilike.
Ni uwezo ama ni mazingira yetu, mfumo wetu ama ni nini?
Kwa hilo sijajua kwa sababu sijafanya case study. Hapo sijajua vizuri kwamba huwa inatokeaga nini.
Ni labda ni mazingira wa makuzi au
Kwamba wanakuwa na mahaba na timu nyingine tunazokutana nazo au inakuwaje hapo kwa kweli sina comment, yani bado sijafahamu. Lakini kwa kweli waamuzi kuna muda wanasababisha hata unahitaji kuongea kitu ambacho kimsingi unaweza ukaikosea jamii. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba kwa sababu ni watu wanaojitambua, siku moja watakuja kurekebisha yale makosa ambayo tumekuwa tukizungumza, kwa sababu mimi hata mwenyewe pia naamini kwamba sidhani huwa wana, kwa sababu huwa wanatusikia tunavyozungumza kuhusu waamuzi, tunavyolalamika kuhusu waamuzi. Unajua unapolalamikiwa sana wakati mwingine hata baraka Mwenyezi Mungu anakupunguzia. Kwa hiyo sasa wanatakiwa wa avoid hichi kitu ambacho sisi kila siku tunawalalamikia.
Kwenye stori zetu, hebu tukiwa tunapiga kidogo mdogo mdogo, hebu niambie, hivi Simba ndio kipimo cha ligi yetu ama Simba ni tofauti na timu zingine kwenye ligi yetu?
Hapana, mimi kwa kweli naona KMC. Kwa sababu timu yangu inafanya vizuri na tumeshiriki ligi kuu msimu wetu wa 3 na tumeleta challenge kubwa na bado tunaendelea kuleta challenge kubwa. Kwa hiyo siamini katika timu nyingine kwamba ndio kipimo cha ligi kuu.
Asu kuna uwekezaji Simba unaonekana kwa macho na malipo makubwa ya wachezaji.
Swala la uwekezaji, ile swala wewe unajua KMC sisi tunalipaje mpaka useme kwamba wale wanalipa malipo makubwa. Hata
Itabidi tuombe kuwe kuna mfumo TFF wanaweka mishahara wazi ya wachezaji, kwa sababu kwenye mishahara ya kibongo hakuna mishahara ambayo iko wazi.
hiyo ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe mshahara wako unalipa, mke wako anajua unalipwa shilingi ngapi? Mimi mwenyewe babangu hajui nalipwa shilingi ngapi.
Kwa nini?
Yani ni kitu ambacho, yani swala la mishahara, na mimi nadhani sio ni mfumo ambao tumeukuta kwamba huwezi ukaweka mishahara yako hadharani kwamba mimi nalipwa mia ngapi na nini.
Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo ndio unakuta ile ndululu kidogo.
Kwa hiyo hapana, lakini wanalipwa vizuri wachezaji wa KMC, wanalipwa mishahara yao kwa wakati, wanapata kila kitu vizuri. Kwa hiyo ndio maana hata unaona wanafanya vizuri.
Tumehama, lakini tuachane na mishahara, tunazungumzia uwekezaji wa soka la Bongo.
Swala la uwekezaji, kwani KMC unaona pale hatujawekeza? Kwa sababu cha kwanza KMC ni timu ya manispaa ya Kinondoni, sio timu ya mtu binafsi. Ni timu ya taasisi ya serikali. Na ukiangalia taasisi ya manispaa ya Kinondoni ni manispaa ambayo imekuwa ikifanya vizuri hata katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo sisi hatuseme kwamba uwekezaji, kwa sababu uwekezaji ile ni timu ya manispaa, lakini pia na mambo mengine pia yapo, kwa sababu pia tuna hata wadhamini tunao. Kwa hiyo sijajua labda huo uwekezaji wao unaozungumzia ni katika nyanja gani.
E bwana, huyo ni Christina Mwagala, mshabiki wa Alikiba. Au nakosea?
Hapo hujakosea. Hapo hujakosea.
Mshabiki.
Mzee Wamikito Nunu.